Alienda kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka, mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB. Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka anamfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring mfunga geti. Umeelewa vizuri? Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie. So bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo, lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J walikuwa na marumbano baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma, nadhani mnaikumbuka ile. Au sio bwana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi hao okay, bwana, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bwana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa. Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza zaidi na zaidi, itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima, au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe yake. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize, yani Harmonize amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndo kasepa na kijiji.
Alimfanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk mpaka
Mimi hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu ya.
Hapo
Clear the air kwanza, sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5.
Yeah. Nani
P-Funk pia kwenye ile comment yake.
kwenye comment yake Funk alinifanyia wimbo unaitwa ambayo alikuwa na 50 ndo alondai, ambayo hiyo wanyee ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribat Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe, wewe ni umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Tumeona Harmonize amevisha pete Kajala, so kuna ndoa inakuja hapo unahisi?
Yeah.
Au yeye anatamani kuona nini?
Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi. Hiyo lawama yote ya nyuma. Au sababu mimi siwaombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda nasema sababu okay, tuangalie sasa vizuri mimi na wewe wote waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize. Nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza. Tulichati naye nikamwambia kama Kajala kuja achaje fedha, chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako.
Chukua fedha.
Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kuuza hata milioni 25 40 ukosi. Umeona bana? Kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support wao wane. Harmonize ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analuka luka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo I enjoy maisha. Nimemwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyinyi hamuoni kama ameacha? Kwa sababu Diamond alikuwa akienda Mwanza na yeye anaenda Mwanza. Diamond akienda Kahama na yeye anaenda Kahama. Diamond Marekani na yeye Marekani. Za uso za uso za uso za uso za uso. Sasa hivi ametulia. Sasa hivi yeye atulie, sisi ni familia, sisi ni wanamuziki wote tunafanya music, so atulie, tutamsupport.
Na tumeona Diamond alienda kwenye Afro Nation, ameondoka na kijana kule Portugal.
Kwenye hii nchi kwa sababu kama Diamond itatugharimu miaka 38. Njia zake ni Rayvanny. Au sio bwana? Sasa Rayvanny anatoka kwenye au sio bwana?
That is kwa, lakini sisi tuna
Hawezi kumrithi kabisa.
Diamond, nikwambie kitu kimoja. Muziki ni vitu hivi vitatu. Nendeni mkawaambie wasanii wote wa muziki wa Tanzania. Muziki ni vitu vitatu. Cha kwanza kwenye muziki ambacho unatakiwa uwe nacho kivyo vyote, kipaji. Sawa? Cha pili, hicho kipaji kitaonekana kipaji cha mwehu kama utakuwa hauna hela. Kwa unatakiwa uwe na hela. Cha tatu, uwe na plan au technique, mipango. Dada vipi? Mate yamekulukia, uogaji au? Mipango. Mwandishi wa habari, lazima uwe na mipango. Sasa bwana, nilikuwa nataka nikupige denda binti. Lazima uwe na mipango. Au sio bwana? Kwa hiyo unatakiwa uwe na kipaji, uwe na hela, afu uwe na mipango. Ukiwa na hela peke yake, ukiwa huna kipaji, utaenda utashuka kama jiwe. Najua kuna wapo wasanii walifanya vizuri hapa katikati wakataka kushindanishwa na Diamond, wamepotea. Umeelewa vizuri? Lazima uwe na technique, lazima uwe na fedha na lazima uwe na kipaji. This time unaona Marioo anafanya vizuri hata maji.
Umesema
Anabidi leo
Okay, Baba Levo, swali moja.
mambo alikuwa na
Kwenye mkataba wa Rayvanny kuna baadhi ya watu wanaamini pengine kuna pesa anadaiwa hajalipa. So nataka nijue kwa upande wako amelipa ya kuvunja mkataba ni kiasi gani, lakini pia je, ni kweli kwamba kuna vita ipo na kuna pesa ambayo hajalipa anadaiwa?
Rayvanny mara ya mwisho nilimuuliza kuhusiana na fedha kwa sababu mimi na yeye anasema natoka, mimi namwambia usitoke. Umeelewa vizuri? Tulibishana mimi na Rayvanny. Akaweka hoja na mimi nikaweka hoja. Tukabishana, mwisho hoja zake zikawa zina mashiko zikanizidi. Nikamwambia basi unatoka, unatoka.
Hoja yake ilikuwa inasemaje?
Hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana.
Kama hoja gani mfano?
Vingi kuhusiana na pasenti, ameongea vitu vingi kuhusiana na ukubwa ambapo Diamond mimi aliniambia, akaniambia Baba Levo, mimi Diamond, watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini kwamba wakija karibu yangu watakuwa wakubwa. Lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanagundua kuendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo. Umeelewa vizuri? Ambacho mimi hicho nakijua. Leo hii mimi nitatengeneza msanii mwingine atanyanyuka hapo, lakini baadaye itakuwa haya haya. Kwa natengeneza system, mikataba ambayo hata akiondoka mimi haina madhara, weka hela yangu aende. Akaniambia kama Rayvanny ni mtoto wangu na mimi hamna napenda kama Rayvanny. Au sio bwana? Kama nataka kuondoka, it's okay.
Na tumeona ile nani Lukamba pia ameondoka.
Wacha malizia kwanza hapo nio.
Asa Lukamba ni mpiga picha, kameramani wewe naye.
Ngoja malizia hapo kwa nio, malizia hapo kwa malizia hapo kwa nio, usimtoke kwenye mada.
Kuchanganyikiwa kwa kameramani.
Hapo.
Mtu ni mpiga picha yule.
Baba Levo tuendelee.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alichokionyesha, ameonyesha yuko peace kwa Rayvanny na hataki maneno mtoto wake. Amemwambia lia Rayvanny machozi mimi mbele yangu machozi Ray. Umeona bana? Akamwambia usitengeneze mazingira ya mimi kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni. Au sio bwana? Mimi nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umepata fedha. Mimi kwangu hiyo mimi ni ufahari. Nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umetajirika, unajenga nyumba ya mama yako, unajenga nini? Hizo unaziangalia, unataka kutoka, unataka kutajiri. Kwa sababu moja kati leo, kesho natakiwa aende studio arekodi na Beyonce na kila kitu. Akienda kupeleka budget ile ni kampuni, lazima wafuate process. Hizo process zinatengeneza delay. Mwasibu kafanya hivi, ukafanya wasaini, wakae kikao na nini na nini. Sababu ni mahela mengi, unatakiwa utoe milioni 400, 300. Kwa lazima vikao. Sasa huwezi kusema eti Rayvanny anataka kufanya collab na Beyonce, waache wachukue hela za Mbosso wamwekee Rayvanny aende, kwa sababu msanii sio peke yake, lebo na watu wengi. Kwa hiyo Rayvanny hiyo kaliona na hoja yake ilikuwa ni ya msingi kwamba anataka akiamua kitu anaamua yeye mwenyewe, so it's okay. Lakini Diamond hana kinyongo chochote na Rayvanny. Na Rayvanny mimi niko tayari kufanya naye kazi kama ataondoka katika PC, lakini akiamua kurusha mishale tutakutana naye uso kwa uso. Kwa tutaenda na Rayvanny vile ambavyo yeye anaona ni sahihi. Kwa sababu Rayvanny mimi ndo alinipeleka Ngongingo.
Napata hela kuliko kitu chochote. Na mimi bora nife. Mimi niko kuna muda nilikuwa natamani kama kungekuwa na uwezekano hata kama dhambi zake hizi zibakia, kwa sababu Diamond tushamuombea sana, dhambi zishapungua. Hizi zibakia kidogo ingeweza kutugawia sisi machawa wake tukapata hata dhambi hata kidogo kidogo.